Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal azamati wal kibriyai wal jamal. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu. Leo biaunillahi karima tutazungumzia dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Ukisikia jini mahabba ni jini wa kike anaitwa mahabba. Ashiqu ni jini wa kiume ambaye ni katika majini wa mambo ya mapenzi mapenzi. Wa kiume anaitwa ashiqu, bimaana mwanaume anakuwa na jinu mahabba, mwanamke anakuwa na jinu ashiki. Kwa hivyo leo tutazungumzia dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam, wapenzi watazamaji, tukianza na dalili ya kwanza ni kukosa hisia za tendo la ndoa. Katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba ni kukosa hisia za tendo la ndoa. Yaani anakosa kabisa hisia. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, wapenzi watazamaji, kupenda kulala uchi, urianan, kama ulita, kama ulivyozaliwa, min batni ummika, kutoka katika tumbo la mama yako. Kupenda kulala uchi, wapenzi watazamaji, hii ni katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Hiyo ni dalili ya pili. Ama dalili ya tatu, kupenda kujichua hata kama ameoa. Unakuta mwanaume anapenda sana masturbation na kila akijitahidi kuacha anashindwa. Kila akijitahidi kuacha anashindwa. Kadhalika hii ni katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Kupenda kupiga punyeto. Vijana wanaita punyeto, yani kujichukulia sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi. Hii ni mbaya sana, na hii ni katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba, kupenda kujichukulia sheria mkononi. Vijana wanasema hivyo, wana majina mengi wameita hii. Lakini dalili ya nne, wapenzi watazamaji, ni kukataa kuoa bila ya sababu za msingi. Kukataa kuoa bila ya sababu za msingi. Yaani unakuta mtu hana sababu za msingi. Ana pesa, ana majumba, ana magari, ana uwezo, lakini kuoa hataki. Nitawapa mfano hai kabisa, wa kijana ambaye kiukweli anatakiwa kupata msaada wa dua, kwa sababu hana sababu za kukataa kuoa, hana sababu za kutokuoa, lakini mpaka leo hajaoa. Diamond Platnumz. Diamond Platnumz. Hivi tujiulize, tuseme ukweli sasa, tujiulize, hivi Diamond ana shida gani? Kwa nini asioe? Kwa nini asioe? Ana majumba, ana magari, ana ma TV, ana maredio, kwa nini asioe? Ana pesa. Hizi ni dalili mbaya sana kwa huyu kijana, na anatakiwa apate msaada, na ikiwezekana atutafute sisi tumsaidie. Mwenyewe anaweza akaona jambo la kawaida, anakula ujana wa haluma jara na vitu kama hivyo, lakini hii ni katika dalili ya kwamba amefunga ndoa na jini mahabba. Diamond Platnumz amefunga ndoa na jini mahabba. Kwa nini asioe na hana sababu za kumfanya yeye asioe? Hii ni dalili ya nne. Dalili ya tano, wapenzi watazamaji, ni kuota anaoa mara kwa mara. Kuota anaoa, Mwanaume akiwa na desturi ya kuota anafunga ndoa, hamalizi mwezi anaota anafunga ndoa mara mbili, mara tatu, mara tano, ni katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba, kuota anaoa mara kwa mara. Lakini kiuhalisia akiambiwa kuoa hataki, hataki kusikia, anasema mimi bado nipo nipo kwanza. Hii ni katika dalili mbaya kabisa, wapenzi watazamaji, za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Dalili ya sita, kupenda kulala mchana. Kupenda kulala mchana. Unajua mchana sio muda wa kulala. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna an-nahara ma'asha waja'alna al-laila libasa. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna an-nahara ma'asha katika suratu Nabai. Anasema tumeujalia mchana ni muda wa kutafuta maisha, ni muda wa kutafuta riziki, sio muda wa kulala. Labda ulale qalilan, yani kidogo, ile wanaita qailula, qailula. Lakini sio mtu anauchapa usingizi kuanzia saa 6 mtu anaamka saa 11 za jioni, au analala saa 4 anaamka saa ngapi huko, saa 8, saa 9. Hii ni dalili mbaya kabisa, wapenzi watazamaji, za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Ama dalili ya saba, kupenda kukaa masaa mengi chooni. Kupenda kukaa masaa mengi chooni ni katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Unakuta mtu akiingia chooni basi mpaka agongewe, apigiwe hodi, watu wampigie hodi, bwana na sisi tunataka tuingie huko, matumbo yametubana. Hii ni dalili mbaya, wapenzi watazamaji, na mwanaume akiwa na dalili kama hii anatakiwa kujishughulikia. Kupenda kukaa masaa mengi chooni. Dalili ya nane, wapenzi watazamaji, ni kumuona mke mzuri. Unakuta mwanaume anamuona mkewe mzuri akiwa naye mbali, lakini akiwa naye karibu anamuona yule mwanamke ni mbaya sana. Yani hakuna mwanamke mbaya kama huyo, lakini akiwa naye mbali anamuona yule mwanamke ni mzuri. Kadhalika hiyo ni katika dalili za mwanamme aliyefunga ndoa na jini mahabba. Kumuona mke mzuri akiwa mbali, akiwa naye karibu anamuona mbaya. Tena wakati mwingine akiwa mbali mpaka simu wanapigiana na kuitana majina mazuri mazuri, hani hani, mara sweetie, mara baby, mara nini, my dear, Lakini akishakuwa naye karibu mwanaume anamuona mkewe mbaya kabisa. Na hii hata kwa wanawake pia ipo. Unakuta mwanamke mumewe akiwa mbali anamuona mzuri, yani anampigia simu mara kwa mara, akisharudi tu hana mnaye na anamuona mbaya, hakuna mtu mbaya kama yeye. Hiyo ni dalili ya nane katika dalili za mwanamume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Ama dalili ya tisa, wapenzi watazamaji, kupenda kuangalia ex, kupenda kuangalia ex, video za ngono, video za mapenzi. Kupenda mwanaume kuangalia video za ngono, yani wenzie wanafanya mapenzi yeye anaangalia. Hii ni katika dalili mbaya kabisa za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Kupenda kuangalia ex au kupiga chabo, maana ndo zote ndo mfano wa ex. Sasa hizo anaangalia kwenye simu yake au laptop yake, au anapiga chabo, watu wanafanya mambo yao, yeye anakula, anapiga bodi. Hiyo ni katika dalili mbaya kabisa, wapenzi watazamaji. Na mwanaume kama una dalili hii, tafadhal tutafute tukusaidie. Wewe umefunga ndoa na jini mahabba. Ama dalili ya mwisho, wapenzi watazamaji, ambayo tutaifanya kuwa ni dalili ya 10, ni gari kuzimikia njiani mara kwa mara au kufika haraka safari zile. Unakuta safari ya masaa 3 mtu anafika dakika 7 tu. Hapa naongea kiutu uzima na imani watu wazima mtanielewa, na kama hujanielewa utanipigia simu nitakuelewesha. Unakuta safari ya masaa 3 mtu ndani ya dakika 7 akafika. Dakika 3 mtu kashafika, tena yupo hoi, akiambiwa bwana safari irudiwe hii, mechi irudiwe hii, hawezi. Au gari unakuta inazimikia njiani mara kwa mara.
Gari inazimikia njiani mara kwa mara na haiwaki hiyo gari ikishazimika mpaka abiria washuke waisukume. Na ikiwaka basi abiria wafanye fasta kuidandia, wakichelewa kidogo imezimika tena. Imezimika tena. Hii ni katika dalili za mwanaume aliyefunga ndoa na jini mahabba. Ndugu yangu mtazamaji, kama una dalili hizi, na sio lazima uwe nazo zote, hata kama unayo moja lakini inajirudia rudia, tafadhal tutafute tukusaidie biidhnillahi karima, kupitia dua na dawa, kupitia dua na dawa. Ma anzalallahu daan illa anzala ma'ahu shifa au illa anzala lahu shifa. Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa, bali ameteremsha pamoja na ugonjwa huo una dawa yake. Kwa hiyo tutafute kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tukusaidie, au kama kuna shekhe hapo wa karibu, imamu, ustadhi, unamjua ni mtaalam wa tiba za kisheria, arruqyatu shar'iyya, basi muombe akusaidie biaunillahi karim, ili uweze kuondokana na mushkeli huo. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.